Kuweza kutembea pamoja na wewe kuanzia awali hii mpaka tamati tutakapofikia hapo baadaye kwenye kile haswa ambacho tunakiangazia katika studio zetu kwa siku hii ya leo. Kumbuka kipindi hewani ni Morning Shine na segment tulionayo ni Funguka, na tuko tayari hapa kufunguka mengi, na kama ilivyo ada, Jumanne kadhaa tumekuwa tukizungumza sana kwenye masuala ya kisaikolojia, lakini leo pia tutaendelea hapo hapo kwenye kile ambacho tumeishia, na studio tuna wageni ambao tutakuwa nao hapa kuhakikisha kwamba tunapitia kwa kina na kimsingi kuweza kuelewa yale ambayo yanaweza yakachukua nafasi kubwa kwenye maisha yetu kwenye masuala haya ya kisaikolojia. Jina langu mimi naitwa Ayo PhD. Tutatembea hapa kuanzia awali hii mpaka tamati hapo baadaye, lakini kumbuka kwamba matangazo haya unayatizama live kupitia kisimbuzi cha Star Times channel namba 126, kisimbuzi cha Azam TV kategoria ya other channel ni channel nambari 12, lakini kwenye mitandao ya kijamii unatupata kwa anwani ya Habari Maalum TV. Karibu tuweze kutembea sasa kwanza ngwe yetu hii ya kwanza mpaka pale ambapo tutaishia kwa siku ya leo, na kama tutatamatisha basi tutaangalia siku nyingine nzuri ambayo tutakuja hapa tuweze kuzungumza kwa pamoja. Una nafasi ya kushiriki kupitia nambari ya simu ambayo inaonekana hapo chini kwenye runinga yako, lakini pia ni 075 0758753939 na 0679753939. Hizo ndio nambari makhsus kwa ajili ya wewe kuweza kutuma ujumbe wako mfupi wa SMS ama kupiga simu yako moja kwa moja kama utakuwa na swali lolote la kuuliza, maana chochote cha kuchagiza kwenye hiki ambacho tunakijadili hapa studioni kwa siku ya leo. Mada kuu ni athari za maisha ya utotoni kwa maisha ya ukubwani, lakini tutaangalia pia mchango wa malezi, upendo na mazingira yale ya awali. Lakini swali kuu ambalo tunalo leo linauliza ni kwa jinsi gani maisha ya utotoni yanachangia kuunda tabia au mitazamo na afya ya akili ya mtu anapofika ukubwani. Hilo ndilo swali letu kuu. Ni kwa jinsi gani maisha ya utotoni yanachangia kuunda tabia, mitazamo na afya ya akili ya mtu anapofikia ukubwani? Hilo ndilo swali letu kuu. Hivyo na wewe kwa mawazo yako unaweza ukatuma ujumbe mfupi ama ukapiga simu yako moja kwa moja hapa tukaweza kuchagiza kwa pamoja na kuhakikisha kwamba tunafikia lengo tukiwa sote pamoja. Karibuni sana.
Asante.
Asante sana.
Karibuni sana.
Asante.
Ni nani kiongozi wa msafara ama ni nani ambaye anatakiwa kuanza kusalimia kati ya ninyi wawili?
Yeyote anaweza kuanza, tuko huru sana.
Mko huru kwanza.
Yeah.
Yeyote.
Ajichagueni basi wenyewe.
Nitaanza kwa majina, naitwa Bahati Jana Sajile, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na ni mbobea katika masuala ya counseling na psychology. Kwa hiyo, yeah.
Okay. Counseling. Unaweza kucancel mtu kabisa akaondokana na changamoto.
Yeah, ndio penyewe.
Nitakukabidhi watu watatu leo.
Karibu.
Alafu kuna gharama za kucancel.
Hapana, ni maelewano lakini sio gharama kubwa sana, ni maelewano.
Una uhakika?
Ni maelewano.
Umeanza vizuri kwamba hapana, ila ni maelewano. Kwani kuwa kuna maelewano tena hapa?
Yeah, ni makubaliano. Nikisema ni bure kabisa nitakuwa ninamdanganya kwa sababu mimi natumia muda, yeye pia anakuwa anajiandaa, kwa hiyo nitakuwa ni lakini bei zake ni nafuu sana.
Yeah, okay.
In case kama kuna mtu anahitaji support yoyote ile, tuko hapa. Kwa hiyo, yeah, anakaribishwa sana.
Sawa, karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Nivoneia Stefano Mnyone, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu psychology, pia ni kansela kama jinsi alivyo mwenzangu hapa. Yeah.
Kuna gharama na wewe?
Kwenye counseling tunaenda kwa masaa, lisaa lina gharama yake, masaa mawili yana gharama yake. Kwa hiyo ila ni kama unavyoelewa maelewano. Siwezi kuacha mtu ana shida alafu eti kwa sababu eti hela yake haitoshi, hapana.
Okay.
Kwa hiyo ukiwa una shida yoyote unaweza ukaniface.
Je, kama mtu ana hela kabisa lakini ana matatizo mengi?
Hiyo tutaifanya kimungu.
Ukisema unafanya kimungu unamaanisha unamwombea?
Tutaifanya kimungu kama sadaka, yani nikiwa namaanisha hivyo.
Unatoa sadaka. Okay, sawa bana. Nataka nijue hivi kwa nini niliamua saikolojia na sio kitu kingine?
Yeah, tuliamua saikolojia kwa sababu nafikiri,
Tuseme tuliamua.
yeah, Uliamua.
Hebu uliamua.
Yes.
Twende kwenye uliamua.
Nijisemee binafsi. Niliamua kuwa mwanasaikolojia kwa sababu niliona kuna challenge nyingi sana ziko mtaani na watu wanashindwa kuzikabili. Kama mnavyojua nchi zetu za Tanzania, watu wengi sana wanakuwa hawajaendelea kwenye masuala ya ushauri nasaha. Kwa hiyo unakuta watu wengi wanaangamia ni kwa sababu tu Hajui kitu kile kinataka utatuzi upi. Kwa hiyo nikaona kama nikisoma psychology nitakuwa the best counselor kwa ajili ya kuwasaidia watu ambao wanapitia changamoto mbalimbali ambazo wanashindwa kuzitatua kwenye mazingira ya kawaida. Lakini mimi kupitia ujuzi ambao nimeupata nitawasaidia vizuri na wataweza ni kwa namna gani waendeshe mambo yao.
Okay.
Yeah.
Ukiwa mwaka wa kwanza, niliwahi kukuuliza ili swali. Majibu yake kama siyakumbuki.
Hili kwa nini nilichagua saikolojia? Ya majibu yake ngoja niyarudie tena. Ya, kitu ambacho kilinifanya nichague saikolojia ni experience yangu, nikiwa namaanisha kwamba nilichopitia
Kabla hata ya kuja chuo kikuu.
Maisha niliyoyapitia yakanifanya nitafute nini solution ya kile, yani kwamba nitatue lile tatizo, umeona. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba hili tatizo limekaa hivi, sasa namna gani ya kulitatua? Nikaona nikisoma saikolojia nitakuja kusaidia watu ambao walipitia vitu ambavyo mimi nilipitia.
Okay.
Kwa hiyo baada ya mimi kupata nanili kutatua hayo matatizo, nikasema da, kumbe watu wanapitia vitu kama hivi, wanapitia changamoto kama hizi.
Okay.
Kwa hiyo ngoja na mimi nikasome ili niende kuwasaidia watu ambao walishakupitia vitu kama hivyo.
Uwe mtatuzi wa mambo yao. Sawa, kuhusu hayo mambo uliyoyapitia tutakuita siku nyingine tutayazungumza kama ikiwezekana kwenye interview nyingine.
Hamna shida.
Tunazungumzia athari za maisha ya utotoni kwa maisha ya ukubwani, tukipitia pia mchango wa malezi, lakini kuna ule upendo wa mazingira yale ya awali. Tunapozungumza kuhusu athari za maisha ya utotoni kwa maisha ya ukubwani, Bahati, ni kitu gani hasa hapa ambacho tunakiangalia wewe kama msaikolojia?
Yaani kitu ambacho kinaongelewa hasa kutokana na mada yetu husika kwamba ni kwa namna gani maisha ambayo tumeishi utotoni, mienendo yetu, familia zetu, shule zetu, kila kitu ambacho tulikiishi tukiwa watoto, ni kwa namna gani kinaathiri maisha yetu ya sasa.
Okay.
Ninaweza kufafanua vizuri kwamba yani ni kwa namna gani experience tulizopata tukiwa tunalelewa zinaingilia timetable zetu za sasa hivi na maisha yetu ya sasa hivi yanabadilishwa na zile athari tulizozipata tukiwa ni wadogo.
Unaamini kwamba kila mtu kwa namna alivyo leo imechangiwa na malezi yake ama kwenye hatua za ukuaji wake?
Kila mtu?
Kila mtu kwa namna alivyo leo, yaani wewe hivyo ulivyo leo, mimi hivi nilivyo leo, nivyo hivi alivyo leo, na mwingine na mwingine, kuna mchango wa malezi yake ya awali.
Yes. Ndiyo, kuna mchango kwa sababu siku zote nikirefer kwenye theory ya mwanasaikolojia mmoja, social learning theory, anasema kwamba individual learning through observation. Yaani tunaelewa kutokana na jinsi tunavyofanya nini, tunavyoangalia na tunaiga wazazi wetu mienendo yetu. Kwa hiyo siku zote iko hivi. Jinsi nilivyokuwa nalelewa mimi, maisha ambayo nilikuwa nikiyapitia, mienendo ambayo nilikuwa nimezoea kuisikia kwa wazazi wangu, aidha ni taarifa nilizokuwa nikipokea, maisha ambayo nilikuwa nikilea, yana asilimia kubwa ya kuaffect, yani inaweza ikawa ni positive au negative kwenye maisha yangu ya sasa hivi. Ninamaanisha kwamba naweza nikatolea mfano Amina. Amina ni msichana ambaye alikuwa anaishi kwenye familia yake mara kwanza na wazazi wake wawili. Wazazi wake walipokuwa labda wanagombana, walikuwa hawawezi kumhide, wanamuonyesha wazi. Amina huyu huyu alipitia mazingira ambayo alikuwa kama ana shida na kitu fulani, anashindwa kukipata kwa wakati kwa sababu labda hali duni. Lakini pia Amina huyu huyu alikuwa wakati mwingine akifeli au akishindwa mahali, hatafutiwi ile comfort nzuri ambayo itamfanya endelee sehemu moja na nyingine. Lakini Amina wa sasa hivi anapitia changamoto kama zile ambazo alikuwa akilelewa. Amina wa sasa hivi kupitia na kipindi ambacho alikuwa akikipata akiwa comfort, vile ambavyo alikuwa analelewa na wazazi wake akikosea anatreatiwa hivyo, ndivyo ambavyo atakuja atatreat watoto wake katika kipindi hiki hapa, na ndivyo ambavyo atareact kutokana na ambavyo alikuwa anaambiwa akikosea yeye.
Kuna usemi mmoja huwa unasema kwamba kuzaliwa maskini sio kosa, kosa ni kufa
Yes. Maskini.
Makini
maskini. Kwa hiyo kulelewa kwenye mazingira ambayo pengine yalikuwa yanakuondolea ule uhuru wako ama yanaharibu furaha yako ama yalikuwa yanaathiri kwa namna yote maisha yako, naweza nikasema mimi sasa sijui wa saikolojia mtanisaidia, naweza kusema sio kosa. Kosa linakuja pindi ambapo na wewe unakubali kuishi kwenye mazingira hayo hayo.
kuishi.
Yeah.
Sasa huoni hata Amina anakosea?
Hapana, Amina, ninamaanisha kwamba Amina muda mwingine Anakuwa sio kwamba anapenda the one react. Sometimes ni automatic na ni conscious mind. Umeelewa? Kwa hiyo mwenyewe anakuwa na react, haelewi ni kitu gani kimempelekea react, lakini kumbe ni zile past experiences zote ziishi ndio zinakuwa zina interfere automatically, ajibu vile, automatically respond kwenye shida yake ile, automatically katika swala hili tatizo hili hapa ni solve namna hii. Muda mwingine anakuwa mwenyewe haelewi kama mbona kama nimelitatua kwa namna hii, lakini ni experience ambayo alikuwa nayo akiwa ni mdogo inamfanya aamue vile pasipo mwenyewe muda mwingine kujua kama yes, ninaamua hivi kwa sababu ya nani.
Sawa, huyo ni Bahati.
Yeah.
Nivo upendo na mazingira ya awali. Upendo na mazingira ya awali. Tuangalie ule upendo pengine wa familia kama wazazi, wa wale ndugu wa pale kwenye familia, lakini pia tuangalie upendo wa jamii ambayo mtu anatokea ama jamii kubwa ambayo anajihusisha nayo, lakini pia tuangalie pia mazingira yote ambayo amekuwa akikulia huyu mtu alipokuwa utotoni. Ina athari yoyote kwenye kukua kwake ama kwenye maisha yake ya ukubwani?
Yeah, hiyo nanili jinsi ulivyoiongea naweza ikaongelea kwenye upande athari hasi na chanya. Tukiangalia kwenye upande wa chanya, mtoto ambaye alilelewa vizuri kwenye upendo, kwenye kusikilizwa, kuwa karibu na wazazi, maana upendo tunaweza tukaongelea kwa upana zaidi, si ndio? Mtoto kama yule ukija kumuona katika maisha yake ya ukubwani, athari zake kwa upande wa hasi inakuwa ni nzuri. Kwa sababu gani? Mfano, tukichukulia kuna nadharia fulani hivi inaongelea kuhusiana na ukaribu wa mzazi na mtoto kipindi akiwa mtoto, kipindi akiwa anakuwa, kwa namna gani inavyomwathiri mtoto. Mfano, mzazi alikuwa amezoea kuishi na mtoto wake, anajali kuhusu yeye, anahakikisha mtoto anapendeza, anavaa vizuri, akiwa na shida anaitatua kwa wakati na nini. Yule mtoto akija kukua, kuja kuwa mkubwa, hata jinsi atakavyokuwa anaishi na watu na jinsi atakavyokuwa anaonekana, hata tuko muonekano wa kawaida, unajua, kwa sababu huyu mtoto alilelewa kwenye malezi ambayo alikuwa anajaliwa. Na pia tuchukulie mfano, mtu ambaye alionyesha upendo kipindi yuko mtoto, hata akija kufika ukubwani kwenye mambo ya mahusiano, mfano kwenye issue ya upendo, mahusiano waga mara nyingi tunaweza tukaiongelea. Hata jinsi atakavyokuwa anahusiana na watu wengine, watu wengine pia na mahusiano yale ya labda mwanamke na mwanaume yanaweza kuwa bora zaidi kama atakuwa ameonyesha upendo mzuri kule akiwa mtoto.
Kwa maana hiyo unataka kusema ambao leo wana changamoto kwenye mahusiano walikosa upendo walivyokuwa wadogo?
Hapana, siwezi kusema hivyo, ila inategemea na changamoto ipo ya aina gani. Nikupe mfano wa changamoto ambayo mtu anaweza kuwa nayo ukubwani ambayo ilisababishwa na kukosa upendo zamani. Iko hivi, mtu ambaye hajawahi kuonyesha upendo akiwa kipindi yuko mtoto, jinsi atakavyokuwa alilelewa na wazazi, wazazi hawajali kuhusu yeye, wapo hapo tu kuhusu yeye. Atakavyokuja kuwa mtu mzima, atakavyokuja kuanzisha mahusiano haya, mahusiano ya mwanamke na mwanaume, sawa, inakuwa ni ngumu sana yeye kuwa na upendo wa dhati kwa yule mtu ambaye anakuwa naye. Lakini ndio maana nimesema kwamba inategemeana na kwamba ana changamoto ya mahusiano ya aina gani. Mfano, uchukulie kwenye changamoto ya mtu ambaye unakuta mtu hajali kuhusu mwenzake, ukuta mwenzake analalamika, kesi zinakuja, mwenzangu hanijali, sijui hivi na hivi. Ukija kufuatilia vizuri huyo kaka au dada,
Si ujipende mwenyewe, kwani lazima ujaliwe kiasi hicho?
hiyo hapo ni sahihi ulipenda mwenyewe, lakini kumbuka kwamba kila mtu anahitaji kupata nafasi ya kupendwa. So unaelewa eh?
Hmm?
Kila mtu anahitaji kupata upendo. Kwa
Sina hakika,
hauna uhakika.
sikumbuki mara ya mwisho nimeupata lini au nilihitaji lini. Yaani hivyo vyote viwili kwa pamoja, sikumbuki mara ya mwisho nimeupata lini au nilihitaji lini.
Ukatutafute. Sasa hiyo habari ya kusema kwamba ulihitaji lini, hiyo pia mazingira yanaweza kukuforce, kwa sababu inaweza kuwa kuna wakati ulishawahi kuupataga, lakini ule upendo ukaja kukatwa vibaya, na hiyo hapo inaweza kupelekea kwamba ukate tamaa ya kutaka kupendwa tena, useme bora nijipende mwenyewe ili maisha yangu yaende, kwa sababu kutegemea upendo wa mtu mwingine inakuwa ni shughuli. Lakini ikitokea leo hii ametokea mtu amekupenda vizuri, utafurahia. Na ndio maana nasema kwamba kila mtu anahitaji kupendwa.
Kwa maana hiyo, pale utotoni tunapokosa upendo mzuri, Kwenye mazingira tuliyopo inakuja kutuletea changamoto hata ukubwani.
Ya, inatuletea changamoto ukubwani. Na mfano niongelee kwenye hiyo ya kwenye upande wa hasi, kwa sababu nimeongelea chanya kwamba chanya kama atapata upendo mzuri, baadaye hata yeye mwenyewe atakuwa na ile moyo wa kupenda na moyo wa kuwa na, yani kuona kwamba kumpenda mwenzangu ni kitu ambacho kiko sahihi, kwa sababu yeye alishawahi kupewa kipindi kwa mtoto. Tukiongelea kwenye upande wa hasi, sawa. Mtoto ambaye alikuwa hajaonyeshwa upendo, hajaonyeshwa ukaribu na wazazi. Kuna huyu mwanasaikolojia anaitwa nani yule aliongelea mambo attachment.
John Bowlby.
John Bowlby, asante kwa kunikumbusha. Aliongelea kwamba hivi, ikitokea kwamba mzazi anaishi na mtoto wake, sawa. Mtoto anapitia changamoto, yani mzazi hajali, yes, unaelewa? Si ameshamzaa tayari, amemleta duniani. Atampatia sawa tu kwamba mtoto atakiwa avae, anatakiwa ale, lakini ule ukaribu wa mzazi kwamba mtoto ahisi kwamba kweli hapa anapendwa na mzazi anakuwa hapati. Huyu mtoto inakuja changamoto kubwa sana upande wa ukubwani, akishakuja kuwa mkubwa. Yaani hata kuwa na upendo ule wa dhati kwa mtu mwingine inakuwa ni ngumu. Kwa sababu gani? Hajawahi kupendwa, yani hajui upendo ni kitu gani.
Ule ukaribu.
Ehe, hajawahi kupata ukaribu. Kwa hiyo ukimwambia mbona uko mbali sana na mwenzako, anakushangaa, niwe karibu ili iwaje? Umeona? Kwa hiyo unakuta mtu anakuwa na tabia kama ile kwa sababu gani? Alishajengewa kipindi yuko nini? Yuko mtoto. Umeona? Na sio kwamba eti ni shida yake, hapana. Shida ilitokea wapi? Utotoni.
Alitengenezewa
Yeah.
Alitengenezewa.
kwa gharama.
Na ni gharama kweli.
Na kuitoa pia ni gharama nyingine sasa.
Ehe.
Inatoka lakini.
Ya, inatoka.
Yeah.
Inaweza ikachukua muda gani?
Inawezekana kwa sababu kila kitu ni hatua.
Pando wanasema nyumba imara inategemea pia msingi imara.
Yeah. Yeah.
Sasa pando ambalo limepandwa kwa takriban miaka 10 mpaka 15 ni msingi imara, si ndio?
Ni imara kweli.
Kwa hiyo nyumba hapa pia na yenyewe itakuwa iko imara. Kubadilisha sasa hii huu imara kuwa kwenye ule uelekeo ambao unatakikana inaweza ikachukua muda gani?
Inaweza kuchukua kama ninavyokuambia, siwezi nikataja systematic kwamba ni miezi au ni gani, kwa sababu binadamu tuko tofauti. Inategemeana kwa sababu kila binadamu ana nafasi ya pili. Umeelewa? Kila mabadiliko yanahitaji hatua. Kitendo cha mtu kubali kwamba hili ni tatizo na liko yani not accepted kwenye jamii yoyote ambayo nikifanya. Akishakubali tu ni hatua ya kwanza kufanya nini? Mabadiliko. Kwa kitendo cha kukubali taratibu, kuna process inatakiwa azifuate. Kama kuna watu ambao yuko interactive nao walikuwa wanamsababishia zile tabia zinaendelea, anatakiwa cut off. Umeelewa? Kwa hiyo kila kitu ni hatua, ni mabadiliko. Ya hatua yako ya mwanzo ndio inayoamua hatima yako ya mabadiliko yako ya waje.
Hatua yako ya mwanzo ndo inaamua mabadiliko yako yaweje.
Yes. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kama sitaamua mimi mwenyewe,
Unatakiwa kuelewa taratibu, kwa sababu inamaanisha kwamba hivi kitendo cha kutambua kwamba hili ni kosa, kwa sababu ukifanya kitu kizuri mara nyingi watu wana appreciate, wow, amazing. Lakini ukifanya kitu ambacho hakipendezi, siku zote mtu atakwambia huyu what's the problem, kitu hicho sio kizuri, not accepted in society. Kwa hiyo taratibu ukishakuwa criticize sehemu moja, sehemu nyingine, sehemu ya pili, lazima utachukulia hapa kuna tatizo, maana yake utatafuta utatuzi tu, kwa sababu wewe mwenyewe hupendezwi. Umeelewa? Kitendo cha kujua nitafute utatuzi kwamba hii sio kitu kizuri, tayari ni hatua yako ya mwanzo. Yeah.
Sawa, mtazamaji, umewasikia, umemsikia Bahati, umemsikia Nivo.
Umeelewa? Yeah.
Hawa wote ni wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.